Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anayechukulia nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, "Usilie." Akakaribia akaliguza jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, "Kijana, nakuambia, inuka."
Amen. Ambia mwenzako usilie. Mwambie na Kizungu, do not weep. Do not weep. Haya, mwambie na Kiswahili mkalimanie, mwambie usilie tena. Mungu anasema usilie tena. Haleluya. Hebu pigia Yesu makofi mazuri kama unagojea neno la Mungu. Haleluya. Maandiko inasema katika kitabu cha Luka 7 mstari wa 11 ya kwamba Yesu akaingia kwenye mji unaoitwa mji wa Naini. Na alipokuwa anaingia mji wa Naini, akakuta kuna walikuwa pamoja na wanafunzi wake, na palikuwa na umati mkubwa ambao unaandamana na hawa watu. Na walipokuwa kwenye mlango, hebu sema kwenye mlango. Unajua God is not, hafanyangi mambo kwa bahati mbaya ama kubahatisha. There was a reason, maana tunaambiwa ya kwamba Yesu akafika kwenye mlango. Because at the door, katika ulimwengu wa kiroho, mlango inasimamia mamlaka. Maandiko inasema ya kwamba na nitajenga kanisa langu, nayo milango ya kuzimu haitaweza kushinda kanisa la Mungu. Milango ya kuzimu haitakushinda. In short, God was saying that I will build my church, and the authorities and the powers and the rulers of darkness hawataweza kanisa langu. Sasa Yesu anatembea, anaingia kwenye mji unaitwa mji wa Nain. Anakutana na watu ambao wanaenda mazishi, wamebeba jeneza ya kijana mmoja ambaye alikuwa amekufa, na wakakutana mahali pa mlango. It is not a coincidence. Mahali ambapo Yesu alikutana nao, it was a prophetic action. Ilikuwa ni tendo la kinabii ya kwamba kwa mlango, mahali pa mamlaka, mahali pa nguvu, hapo ndio tunakutania na Yesu. Haukutanii na Yesu kila mahali. Kuna mahali ambapo Mungu anakutana na watu wake. The Bible says kila wakati alitaka kukutana na wanadamu, aliwaambia enda juu ya mlima, nitakutana na wewe Moses. Alimwambia Abraham, enda mlimani na ukuje na mtoto wako, maana an altar is an exalted place. Madhabahu ni mahali palipo na mwinuko, na ndio tumejenga hili kanisa tukainua mahali hapa juu, because it is in the altar that God finds his people. What is an altar? It is a meeting place between the natural and the supernatural. Mahali ambapo mambo yasiyo ya kawaida inakutana na mambo yaliyo ya kawaida. Wanadamu wa kawaida wanapoenda pale madhabahuni wanakutana na Mungu asiye wa kawaida. Kama ulikuja kwa madhabahu siku ya leo, lazima uende nyumbani umekutana na Mungu, because God is in his altar. Whenever God is in his altar, something must happen. Aliambia Abraham, I want to have a date with you. Go to the mountain. Na ukuja na a sacrifice. Who is your son Isaac? And from the mountain, from the altar, I shall speak to you. I shall change your name. I shall call you Abraham, my friend. I declare this morning in Jesus' name. Kama umekuja madhabahuni, kama umekuja kwa mlima wa Bwana, Bwana anakubadilishia jina. Bwana anakubadilishia jina. Bwana anakubadilishia jina. Ulikuwa unaitwa Abram, saa hii utaitwa Abraham. Watu walikujua Abram, but God will call you the friend of God. Hallelujah. Akataka kuongea na Moses, akamwambia Moses, I can talk to you from anywhere because God is omnipresent, but I Sinai because I want to meet with you. Mtu aseme kwenye mlima wa Mungu. Chunga sana wakati mapepo inakudanganya usiingie kwenye mlima wa Mungu, kwa sababu God does not meet people everywhere. There is a miracle that can only happen at the altar. Na ndio nikakwambia ukakutana na mchawi akienda sokoni, umwambie gutiri undu hana we, alafu umpige kofi ta mchawi, hata kufanya kitu hawezi kukufanya kitu. Umwambie we ndio unarogaroga watu hapa. Sasa hii anaenda soko, si hata wachawi wanaendaga sokoni, hata wanaendaga kanisa by the way. Bwana asifiwe sana. Ukimpiga kofi kwa barabara hakuna shida, lakini wacha arudi kwa madhabahu yake, atakurushia kombora from the altar and things will happen. That is why when we come into the altar of God, there is something that has to happen. Hallelujah. Ndio unaona unanipea mandoto zako tukiwa pale kwa mkahawa. Ile roho iko pale kwa mkahawa ni roho ya tumbo. Hatuko kwa madhabahu. Bwana asifiwe sana. Lakini moment tunakuja hapa madhabahu tunashikana mikono, something must happen. Unajua mnafikiria ati pastor ni pastor kila dakika. Wewe unajidanganya. Wakati tunatoka kwa madhabahu tunarudi tunakuwa wazee. Haleluya. Haujawahi kuja kwangu ati tunaombea ugali. Naanza kuwa mchungaji pale nyumbani. Nikiwa pale nyumbani mimi ni Baba Hadasa. Haleluya. Ati chakula inaletwa pale kwa meza, shakara baba baba baba. Makaradudu makaradudu. Ati na ni ugali ninaombea. Hiyo haikuangi, tunakuanga watu wa kawaida because we are not in the altar. Haleluya. Manto ya Mungu inashukanga wakati tuko kwa madhabahu. By the way, sometimes we are so powerful when we are preaching, lakini wakati mwingine wakati tumeambiwa tunaenda kuhubiri, sometimes hata hatusikiangi kama tutaweza. Kuna mahali tulienda kuhubiri, tulikuwa na kina Claire, nilikuwa nimeitwa nikahubiri mahali last Friday. Nilikuwa naambia wale tuko nao, hata sijui naenda kuhubiri nini. Nilikuwa ninasikia niko mkavu, nilikuwa ninasikia sina. Pastor Wesonga anaweza kuambia. I think ni wewe niliambia tunaenda kesha, lakini I don't even know what I am about to speak. But the moment nilikanyaga kwa hiyo madhabahu, I tell you, moto ilishuka. Mungu alitembea pamoja na sisi. Tuliona Jehova akisongesha watu, akanenea watu na njia kubwa. Because when we stand in the altar, something will begin to stand in us. Na ndio naona Samsoni hakuwa strong dakika zote, lakini maandiko inasema na yeye Roho wa Mungu akamshukia, akatandika watu na utaya wa punda. Wakati Roho wa Mungu alimshukia, anytime Samson alienda mbele ya adui zake, vita ikachomoka, hapo ndio Roho wa Mungu alishuka, akawa mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati wa kushukiwa na Bwana. Kuna wakati wa kushukiwa na Bwana unakuwa a different person. Usijipime kulingana na vile unasikia. Kama ni kujipima, hatujui tutaongea nini tukisimama mbele ya watu. Sometimes we are empty and dry. Sometimes we are discouraged. Sometimes we are in secret tears. But when we stand in the altar, the Spirit of God anashuka juu yetu na tunakuwa watu tofauti. Sema mtu tofauti. Hallelujah. Na maandiko inasema ya kwamba it is at the place of authority, at the place of the gate, katika kwenye malango, hapo ndiyo jambo linatendeka. Madhabahu ni malango ya mbingu. Jacob alienda kwenye jangwa, alikuwa anakimbia atoke kwa ndugu yake Esau. Maandiko inasema akafika mahali panaitwa Betheli, amechomwa na jua na amechomeka, na ilikuwa ni jioni, wakati amechoka na ako na njaa na giza inaanza kuingia na hakuna lodging ama mkahawa kwenye jangwa. Maandiko inasema ya kwamba alienda akatafuta mawe akailalia pale jangwani, in the wilderness. Hakuwa na pilo ya kulalia, alichukua mawe, na maandiko inasema alipolalia mawe kwenye jangwa akaona malango ya mbingu, akaona mbingu imefunguka, malaika wanapanda kwa ngazi na wengine wanashuka, kwa sababu alikuwa amekaa mahali panaitwa Betheli, na Betheli inamaanisha nyumba ya mkate ama inamaanisha malango ya mbingu. It It was a place of authority. It was the altar of God. Na akainua madhabahu mahali pale panapoitwa Bethel. Bwana asifiwe sana. It is in the altar that heaven will open up and angels will take up your prayer, na wengine watashuka wakileta majibu. Lakini ukiwa pale jangwani au ukiwa pale kwenye mlango, lazima ulalie lile jiwe ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya. Maandiko inasema aliwekelea kichwa chake kwenye mawe. Mtu aseme mawe. Mawe ni neno la Mungu. Mawe, Yesu anasema nitajenga kanisa langu juu ya wewe Peter. Na Peter ni kumaanisha rock. You will never have any breakthrough that if you are not connected to the word of God. Kama hautapokea neno la Mungu, hakuna muujiza wote unaweza kupokea kutoka kwa Bwana. Maana imani huja wakati unasikia neno na unasikia Mungu kupitia neno la Mungu. Now at the gate, the Bible says Yesu akafika pale kwa mlango na kukawa na watu walio na mashida. Kuna mtu mmoja aliye na shida kanisani la Mungu, lakini mradi tu umefika kwenye madhabahu, Yesu anakutana na wewe. Mimi sijui dada yangu shida yako ni gani, sijui ndugu yangu shida yako ni gani, hata mimi niko na shida zangu, but mradi tu niko kwenye malango, I am going to meet with Jesus Christ. Hallelujah. And the Bible says wakati walikutana na Yesu, kulikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa amefariki, amekufa, na wamemweka kwenye jeneza. Bible inasema Yesu akaangalia yule mama akamwambia weep not. Na leo nataka niongeleshe hata kama ni watu wawili ama watatu, niwaambie usilie tena. Umelia wakati mrefu sana, umeomboleza wakati mrefu sana, sijui ni nini hiyo inakufanya ulie, but the Spirit of God anasema asubuhi ya leo, weep not my son, weep not my brother, weep not my sister, kwa sababu leo Mungu anakutana na wewe. And the Bible says wakati alikuwa pale, tunapewa definition ya yule kijana ambaye alikuwa pale. Nataka turudi pale kwa Biblia, mstari wa 12. Mstari wa 10, tusomee verse 12 only.
Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye.
Lango la mji. Maiti ni ya nani? Fikisha hapo. Nataka ujue ni nani alikuwa amekufa. Haikuwa ni maombolezi ya maiti yoyote ama kifo cha mtu yoyote. Maandiko inasema ya kwamba palikuwa na mama mmoja na ni mjane. Sio mama tu, lakini ni mama ambaye alikuwa ni mjane. Kama tuna wale ambao tuko na tatizo la Kiswahili, mjane ni yule ambaye amepoteza bwana yake. Kwa hivyo hivi juzi huyu mama alikuwa ametoka kwa matanga, maombolezi ya bwana yake. Alikuwa amepoteza bwana yake hivi tu karibuni. And before wakati uende sana, akapoteza kijana wake wa pekee. Biblia haisemi alikuwa na mtoto mwingine, alikuwa na mtoto wake pekee. He was the only son of his mother. And the Bible says after losing the husband, sasa tena amepoteza kijana mara ya pili. Na kulingana na tradition za Jews, a male child, somebody say a male child, ndiye alikuwa anaweka value katika nyumba. Hata waleo siku kwa hivyo tu. Mtoto wa kijana akiwa kwenye nyumba anatuzwa sana kama mayai, hata kuliko mtoto wa kike. Ukweli ama si ukweli? Even in Jewish families, mama ambaye alikuwa ni mjane alikuwa anadharauliwa sana, maana ilikuwa inaonekana ya kwamba huyu mama atakuwa kahaba, huyu mama ataanza kufanya mambo ambayo sio mambo yanayoleta heshima. Walikuwa wanadharau any man, any woman ambaye amefiwa, ambaye ni mjane, because most of the time wajane walikuwa wanajikuta wameenda kutafuta msaada hata kwa wanaume. And you know what happened if they did that?
So kuna kalevo mama mjane alikuwa anawekwa. Bwana asifiwe sana. Because the male of that house, unajua wanaume wanaongeza value katika nyumba. Si tunajua hivyo wadada. Huyo mzee wakati hayuko, although si wazee wote. Kuna mzee mwingine kama hayuko tunapiga makofi. Hai negethie na kuu. Kwa sababu akija akiwa kwa gate tunajuanga ameingia. I think hao wazee waliisha. Waliisha. Akiwa kwa gate amelewa, anaanzaga kuimba akiwa kwa gate. Na unaweza fikiria amekunywa pombe mingi, na ni ile pombe ya shilingi 10 10 amekunywa. Na hatapatia watu amani, anaanzaga kiburi kule kwa gate. Mnajua ameingia kutoka kule kwa gate. Akikuta kwa sababu ako na kanyama kuota, anakuta mama anapika sukuma wiki bila nyama. Kiburi ya pombe inamsaidia kupiga ile sufuria, ama anaweka mikono michafu kwa hiyo sufuria. Nyinyi hamkulewa na wazee kama hao. Bwana asifiwe sana. Anaingiza mkono mchafu kwa sukuma wiki, mtakula hiyo chakula tena? Na kwa sababu ni mlevi atajikuta hata ameangusha hiyo chakula yote. Watoto walikuwa wanapiga stori kwa nyumba. Mzee akiingia ni yeye simba wa nyumba yake. Kuna nyamaza. Hiyo nyumba stori zinaisha na watoto wanaenda kulala. That was that kind of a man. Lakini kuna wazee wengine ambao they add value into their houses. Wakati hawako, watoto wanauliza, ai, kwani dadi yako wapi? Na wakati wamesafiri, mama anajuanga kuna kitu imekosa. Wamama hoye, unakuta mama wakati mzee hayuko anafunga mlango na sofa set. Haya, anafanyaga hivi. Haya, haya, Besonga ananifanyanga hivi hivyo. Bwana asifiwe sana. Unakuta wakati mzee hayuko, mlango, na ni ile mlango tu. Wakati mzee yako hata unafungaga na ile gashohe moja. Anafunga tu na kamoja. Si mzee yako. Bwana asifiwe. Ama unaacha hivyo, eh? Bwana asifiwe. Kwa sababu the man of the house is there. Mzee analeta joto katika nyumba. Wacha aende tu kidogo. Hiyo nyumba inakuanga baridi. Na kama wewe ni mzee na kwako hakukuangi baridi wakati hauko, jichunguze sana. Kama wewe ni mzee wakati uko umesafiri kidogo, ndio watoto wanakuaga na furaha. Wewe iko shida. Bwana asifiwe sana. Ukiingia lazima ukitaka kujua kama wewe una ukiingia kwa nyumba yako inajulikanaga mzee ameingia. Ameingia. So this man, this woman hakuwa na mzee. Kwa hivyo in the society alikuwa anajua ya kwamba the only person ambaye ana add value katika nyumba yake, it is because alikuwa na kijana ambaye ni mwanaume. Hata kama baba ameenda, there was a son ambaye ni representative. Kwĩragwo kĩhĩ kĩrĩa gĩkũrũ no ta kĩ? No ta ithe. So ijapokuwa huyu mzee amekufa, palikuwa na mbegu ilikuwa imeachwa ya kusimamia the male child in the house. But now the devil comes, anachukua hata yule kijana wa pili. I declare to you in the name of Jesus, ijapokuwa ulipoteza jana, haimaanishi utapoteza mara ya pili. Because Nahum chapter 1 verse number 8 inasema affliction shall not rise for the second time. Kile ulipitia mwaka jana sio lazima upitie mara ya pili. Kile ambacho ulipoteza jana sio lazima upoteze mara pili, because he is a God of a second chance. Even though yesterday you failed, I declare to you, you shall not fail for the second time. Nĩ maira nĩ ndĩrahĩtirie, but I'm not going to fail again in the mighty name of Jesus. Kuna watu wanaishi kwa kuogopa kwa sababu ya kile walipitia jana. But I came to encourage somebody, whatever you passed yesterday, it shall not come for the second time, because God shall fight for you. Haurudi hapo tena.
Hapo tena. Hapa kuna watu wanaweza sema amen mzuri. Nasema hautarudi hapo tena. Sema kama mtu anaamini, hautarudi hapo tena. Ile mapigo ulipigwa jana hautapigwa mara ya pili. Mapigo ya 2017 isikurudie 2018. Mapepo yenye alipiga wewe hayatarudia mara ya pili tena katika jina la Yesu. Kuna mahali ulianguka, hauanguki tena. Ambia mwenzako hautaanguka tena. Haleluya. Wewe ndio na kibaba. Ati kila wakati ni kuanguka ukisimama. Nasema hautaanguka tena. Hiyo roho ya kuanguka anguka, hiyo roho ya epilepsy ninaikanyanga juu ya miguu yangu, hautaanguka tena katika jina la Yesu. Ni vizuri ulijaribu wako kwa biashara na kakafungwa watu wote wakiona, hata wako na ushuhuda ulifunga. But I prophesy to you this morning, hautaanguka tena, hautaanguka tena. Nasema kanisa la Harvest, mumeaibika ya kutosha. No more, no more, no more. In the name of Jesus. Ni vizuri ulitupwa mara ya kwanza, lakini mara ya pili hautatupwa. Nasema hautakataliwa. Nasema hautatupwa. There is a second chance. There is a second chance. There is a second chance. In the mighty name of Jesus. Walipigana na ndoto yako ya kwanza, ukawaambia nimeota mumeniinamia, wakakuchukia wewe Joseph. But I came to prophesy to any Joseph. Hata kama walipigana na ndoto yako, utaota mara ya pili, utaota mara ya pili, na ndoto ya pili itakuwa kubwa kuliko ile ya kwanza. Ndoto ya kwanza ni watoto wa Joseph waliinamia Joseph, lakini ndoto ya pili walipomchukia na wakamdharau, aliona hata baba yake akiinama mbele yao. Ndoto ya pili ni kubwa kuliko ya kwanza. You can dream again. You can dream again. Ambia mwenzako ninaota tena. Ninaota tena. Ninaota tena. Ulikuwa na ndoto ya maisha makubwa, lakini wakaikatiza wakati school fees ilikosekana. Uliota ukienda university, lakini wakakatiza. Wachawi na maadui wako wakakamata ndoto yako ya kwanza. But hear the voice of God. You can dream again. You can dream again. You can dream again. Sio lazima ukuwe mkubwa kupitia university. The God of second chance is here. Hallelujah. Walikunywa divei ya kwanza ilikuwa tamu, wakasema hii ni tamu, lakini divei ikaisha. Naambia mwenzako divei huisha wakati mwingine. Wakiwa Kana of Galilee walikunywa divei ikaisha, wakaona hii ni aibu sasa. But wait a minute,